Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. Guys, I'm back. Nilikuwa mgonjwa kidogo lakini nimerudi. I'm just updating cases this week. We are receiving good news all over. I have around 5 cases that has gone through, and now I am updating them. I'm starting with the case of Linda Karimi. Kesi yake haikuwa rahisi, but I thank God she has just landed home. Linda alikuwa amepoteza mtoto na mama yake, na bosi wake pale Saudi Arabia alikuwa anamkanyagia, hawakuwa anampea time ya kumourn na walikuwa na overwork, mistreating her by all means. But I thank God that now she's safe. She has landed home safely. I just want to thank the Lucky Mom family at large, from TikTok, Facebook, YouTube, all over. Mbarikiwe sana. May you never lack. I have this around 7 friends of Linda, different people. They reached out to me on the same case. Linda didn't know about me. Kwa watu walimwambia tafuta Lucky Mom. And I feel good. I just feel good because people trust in me. Sometimes huwa najidoubt, lakini nashangaa that you just say you can do it, Lucky Mom. So when I shared her story, people reached out kwa huyo boss. Huyo boss kumbe alikuwa anamdharau. Maybe alikuwa anamuona ni mdogo. Hakuwa anataka kumsikiza kabisa, but finally Linda alikatiwa tikiti na ameshafika nyumbani, na ingawa alizimiwa wifi, but walimkatia ticket na huyo boss sasa aliona kumbe huyu mtu alikuwa na watu wao. Kitu nataka kuambia watu, don't give up in helping people. Ukiona mwenzako kuna shida usinyamaze, and don't try anything bad. Eh? Useme unataka kujiua because uoni kama unapata msaada. Don't die before trying. Make sure you try to seek for help ili uweze kupata msaada. Watu wa The Lucky Mom family, you've never disappointed me, na mimi nashukuru sana nyinyi, you keep me going. Hata mimi najikaza penye naweza, najikaza, lakini nataka kuambia tushirikiane kila wakati, tushirikiane kila wakati, tusaidiane, tukaribishe Linda nyumbani. Najua kuna watu wanaweza kuwa na same case kama ya Linda. Maybe umepoteza mzazi, umepoteza mtoto, alafu unapata boss anakufanyia maisha yako inakuwa ngumu. Don't keep quiet. Usinyamaze useme sasa huyu bosi mimi amenikatia wifi, amefanya vile, pia mimi nitajifanya hivi. Hapana. Speak out. Huwezi jua where is your destiny helper. Huwezi jua destiny helper wako ni nani. I think nilifanya kesi za date mbili, mwingine pia alifika date 5th. I'm going to update on the same. But nashukuru watu wa The Lucky Mom family, nyinyi wote marafiki za Linda na Linda, Mungu anakupenda, hauko peke yako kwa hii race. Kubali yenye yametendeka na ujue Mungu hawezi kukuacha. Be strong. Najua ni inauma, lakini you need to be strong. So guys, thank you so much. Nisaidie ku welcome Linda back home. Tuko pamoja, tuko pamoja. Naendelea kupata nguvu, lakini nikipata nguvu kabisa kabisa tutaendelea na kazi kama kawaida. Watu wa mshene nimewamiss kabisa, tujafanya mshene, lakini najua Mungu ananipenda pia mimi. Wale wenye wameniombea nashukuru sana, nimepona, niko sawa sasa, at least naweza ongea na nimeona kama cases nilikuwa nafanya zimeenda through, most of them. 5 cases ziko ready. I'm going to update zote kabla nianze kufanya kazi sasa officially. At least pia there is a reason I should be appreciating the Lucky Mom family. I don't take your effort for granted. Mtu anaweza sema, "Guy, Lucky Mom, tunafanya kesi na wewe na wewe utuambii ni nini inaendelea, why don't you update us?" I'm updating you so that pia salamu ndio zipungue. Mwache kupigia bosi ya Linda simu because tayari Linda ako nyumbani sasa, zile ofisi zake sasa hakuna kupigia simu because she's already At home. So guys, I love you. See you in the next update.